Hata nakumbuka kisa, bwana mmoja alikwenda kwa mwanachuoni, akawa yuamshtakia yeye dhufuhu lmadi, hali ya financial, sina kazi, sina pesa, sina hichi, mshahara hautoshi, mahitaji ni mingi. Yule mwanachuoni akamuuliza, akamwambia, mimi nataka nikuulize suala, uko tayari wewe uwe kipofu na tukupe dola 20,000? Akasema la, siko tayari. Akamwambia, je, utafurahi wewe tukufanye huzungumzi tena, wewe uwe bubu huzungumzi? Waarabu wanamuita ajam, mtu asonena asoweza kuzungumza, wale baba baba. Uko tayari tukufanye bubu alafu tukupe dola 20,000? Akasema la, sitaki. Akamwambia, uko tayari tukufanye mwandazimu, tukupige sindano uwe mwandazimu, huna tena akili, na tutakupa dola 20,000? Akasema la, sitaki. Akamwambia, uko tayari tukupige sindano uwe huwezi kutembea, tukupige sindano uwe huwezi kushika mikono, haifanyi kazi, tutakupa dola 20,000? Akamwambia la, sitaki. Yule mwanachuoni akamwambia, huo ni haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamshitakia dhiki na wewe una neema ambazo kwamba takriban neema nilokutajia vitu vitano tu hivi ni 100,000, dola 100,000 nimekutajia tu. Tukufanye kipofu dola 20,000, tukufanye bubu dola 20,000, 40 hizo. Kadhalika tukupoteze akili yako uwe mwandazimu dola 20,000, 60,000 hizo. Tukupokonye mikono iwe haifanyi kazi dola 20,000, 80. Tukupokonye miguu. Wewe una neema ambazo kwamba ni zaidi ya dola 100,000 na hutaki kumshukuru Mwenyezi Mungu, walalamika. Kwa hiyo saa ingine wakati ukikaa ukitazama kwa undani utaona wewe hufai kulalamika, bali wafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana mmoja alimuuliza mwanachuoni akamwambia, hebu nieleze na mimi ni nini maana ya kushukuru neema ya macho? Neema ya macho, mpaka mimi niwe nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amenipa macho na naona. Wengi sisi tuna macho, lakini je, tumeweza kutekeleza shukra ya haya macho tulionayo? Wengi twaona. Je, tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kuona? Huyu mwanachuoni akamwambia, in raaita bihima khairan a'lanta, ukitaka kushukuru neema ya macho ni wakati unapoona zuri la mwenzako litangaze. Wa in raaita bihima sharran satarta, ukiona baya la mwenzako lisitiri. Yoyote anayetangaza mabaya mwenzake hajashukuru neema ya macho. Yoyote anayeficha mazuri ya mwenzake hajashukuru neema ya macho. Neema ya macho ni unapoona zuri la mwenzako litangaze. Neema ya macho unapoona baya la mwenzako msitiri. Faqala fama shukuru ludhnaini, je, masikio nayo? Akamwambia, unaposikia zuri lake lihifadhi na ulieneze, na unaposikia baya limeze na ulinyamazie. Akamuuliza, je, mikono? Akamwambia, usichukue kilokuwa chako na usikataze haki ya Mwenyezi Mungu kwa mikono yako. Ujue ulionacho chochote ni haki Mwenyezi Mungu amekupa wewe, usimkataze anayestahiki kupewa haki kama hiyo. Kwa hiyo twatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatari usipomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile neema huondoka ikabadilika ikawa ni madhara kwetu sisi. Na tujue kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida nyingi. Kwanza, pale unapokumbuka ile neema kwa sura ya siku zote ukakumbuka, alhamdulillah, wangapi saizi wako hospitali, alhamdulillah, wangapi saizi wako jela, Alhamdulillah, wangapi saizi wako barabarani watafuta riziki, mimi alhamdulillah niko nyumbani na la riziki. Alhamdulillah, wangapi saizi hawajui walale wapi, mimi nalala chumbani, hata kama kuna mbu, hata kama kuna kunguni, lakini siudhiwi na baridi, siudhiwi na mvua, siudhiwi na mwizi, siudhiwi na jambazi. Kwa hiyo mwanzo ukikumbuka ile neema kwa kila siku ya kupa wewe kujiona kwamba uko kwenye furaha na uko kwenye jambo zuri sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wamma bi ni'mati rabbika fahaddith, yani ielezee nafsi yako, ielezee roho yako, uelezee moyo wako kwamba alhamdulillah wewe uko kwenye neema. Kadhalika kule kutaja neema huzidisha mapenzi kwako wewe kumpenda Mola wako. Wakati unapokumbuka kuna mwenzako wewe pangine wala chakula, wakiona chakula hichi hakina thamani, wenzako saizi wala biriani, wenzako saizi wala zurbiani, wengine wala mandi, wengine mimi mbona nala chakula kama hichi. Kumbuka kuna mwenzako hata hicho hakiwezi kula, na akiwa atataka kukila mwanzo mpaka ale dawa, mwanzo mpaka apigwe sindano, mwanzo wewe alhamdulillah. Pengine hiyo biriani hujaipata tu, lakini ukiipata una uwezo wa kuila uitakavyo uipendavyo. Kwa nini usimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo unapomshukuru Mwenyezi Mungu hukuzidishia mapenzi na hukuzidishia fungamano lako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kujua yeye ndo amekuneemesha. Wale hawana makosa, hawakumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote, mpaka wakawa ni wagonjwa, mpaka ikabidi huyu ana cholesterol, huyu ana sukari, huyu ni diabetic, ana sukari, huyu sijui ana pressure, huyu sijui ana nini. Wewe huna lolote, ni ndaa tu, ukipata hata nazi utatafuna. Alhamdulillah. Kwa hiyo unapomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako huhuika kwa mapenzi. Na ndio Al-Imam Al-Hasan Al-Basri atuambia, akthiru dhikra ni'am, kithirisheni kutaja zile neema, fa inna dhikraha, kule kutaja shukraha, alhamdulillah, alhamdulillah, si haba mimi ni Muislamu, si haba mimi naswali, si haba mimi nafunga, si haba mimi nasoma Qur'ani, si haba mimi na watii wazee, si haba mimi twasikilizana na ndugu zangu, si haba mimi sina mtu niloteta naye, si haba mimi sijakosana na jirani. Ukizitaja zile neema ni moja katika kushukuru. Kadhalika moja katika kutaja zile neema hukusababisha wewe ila al-amali ala irdai llahi ta'ala, kufanya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wewe wataka kumridhisha. Kadhalika kule kutaja neema humfanya yule mwanadamu awe na haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikataza kadri ya uwezo wake kumkosea. Kwa nini mimi nimkosee? Ni wangapi wamefungua kampuni hawakufaulu? Ni wangapi wamesoma hawajapata kazi? Ni wangapi kwao kuna pesa lakini hawawezi kuzitumia, magonjwa haziwafai kwa hili au kwa lile. Na kuangatika yani cheo chako au kima chako kwa kutaka msamaha kwamba ya Rabbi, mimi sistahiki lolote lakini wewe umenipa afia. Mimi sistahiki lolote lakini umenipa akili. Mimi sistahiki lolote lakini umenipa kusikia. Mimi sistahiki lolote ya Rabbi, lakal hamdu shukra walakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal lidhalika ahla. Mimi sistahiki lakini wewe wastahiki ya Rabbi. Ungenifanya mwandazimu, ni haki yako, huulizwi kwa ulifanyalo. Lipi mimi nimefanya mpaka Mwenyezi Mungu anibakishe na akili? Lipi mimi nimelifanya mpaka Mwenyezi Mungu anibakishe na afia? Lipi mimi nimelifanya mpaka Mwenyezi Mungu anibakishe naona? Kwa hiyo kule kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakufanya wewe, itakupa dafi, yani kama energy na msukumo wa kujizuilia kadri ya uwezo wako kutomwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Huwezi kufanya dhambi ukikumbuka, kwa nini mimi nimkosee? Amenikosea kwa lipi? Angalia hizi neema lo, waasbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina, Mwenyezi Mungu akatupaka neema zake za nje na za ndani. Kadhalika kutaja zile neema ni moja katika milango muhimu ya kukuzuilia wewe na kibri, kutoona kwamba chochote ukifanyacho si kwa kustahiki, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kuneemesha. Kwa hiyo itakuondoshea wewe kibri, kukataa ukweli, kujigamba, kutodhulumu. Kwa sababu ukiona mimi si kwamba nimesomeshwa sana, si kuwa kwamba wazazi wangu ni matajiri sana, la, ni neema Mwenyezi Mungu ametaka kuniafikia katika hili. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutusahilishia ni njia gani mzuri ya mwanadamu aweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haraka, akatwambiaje? Indhuru ila man huwa asfala minkum, siku zote usimwangalie alokushinda, muangalie ulomshinda. Usiangalie mwenzangu ana nini, angalia mwenzangu hana nini. Ukitaka kujijua wewe una neema, usiangalie mimi natembea kwa miguu, angalia mwenzako yotembea kwa magongo. Angalia mwenzako amekaa kitako hawezi hata kwa magongo. Angalia mwenzako yuko kitandani. Kila mmoja akimwangalia yule aliyoko chini. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, msimtazame alokushinda, tazama uliyemshinda. Mi nyumba gani hii nkao? Nyumba ikinyesha uvuja, kuna mwenzako yolala barabarani. Mi ni mshahara gani huu ni upatao? Mwenzako mpaka sasa atafuta kazi. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, mukitukua mfano hunu, mukienda na mwendo kama hunu, kwa kuwa kila mmoja hamtazami ambaye kwamba amemshinda, yuamtazama wewe uliomshinda. Yani mimi simtazami ambaye ni tajiri kunishinda mimi, mimi namtazama ambaye ni maskini kunishinda mimi. Mimi simtazami ambaye kwamba ana pesa kunishinda mimi, mimi namtazama ambaye hana pesa kunishinda mimi. Mimi simtazami ambaye kwamba yuko na afya nzuri, mimi namtazama ambaye kwamba yeye ni mgonjwa zaidi. Mimi nina tumbo la niuma, yeye ana kensa haswa. Nasalullah salamata wal afia. Mwenyezi Mungu sisi atatuhifadhi na maradhi kama hayo, na wenye nao Mwenyezi Mungu awape dawa, awape ponyo na shifa insha Allahu taala. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atupa njia nzuri, undhuru ila man huwa asfala minkum, mtazame yule ambaye kwamba maisha yake ni chini kushinda yako. Kweli we nyumbani kwako huna TV, lakini kuna mwingine hana hata nyumba. Kweli we nyumbani kwako hakuna wifi, lakini kuna mwingine hana hata hiyo TV. Kweli wewe ukila mtana hupati chakula cha usiku, kuna mwingine cha mchana pia hakipati. Kwa hiyo unapoangalia namna hiyo, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu ajdaru, ni hakika alla tazdaru ni'matallahi alaikum, hamutoidharau neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.